Standard. Nimependa fashion yake. Safi kabisa, safi.
Na hii hapa ndio imetoka kuisha hii.
Unaona hata chumba kimetulia.
Hii imetoka kuisha hii ndugu yangu.
Safi kabisa. Si watu wanajenga. Safi kabisa.
Ni pakali sana.
Chumba kikali mno.
Check check, si mbona hata hii nani ndani yake hivi ipo?
Yaani hata sebule umeona ilivyokaa?
Style fulani.
Sebule pana. Yaani furniture fulani zinakaa mbili tatu. Safi.
Mzee alilenga hapa kujenga hivi. Alilenga hapa. Na mimi hata aliponiambia bwana mtafutie mteja.
Kwa sisi mabachela hivi ndio vitu ambavyo huwa tuna Hii jiko.
Hii jiko. Huu jiko.
Okay, au store tunaweza tukasema.
Sasa hapo ni wewe sasa kama utatumia kwa store, utatumia kwa jiko, ila hilo ni jiko. Sio lazima majiko jiko yakae ndani itakuja kulipuka bure. Kwa hiyo tumeweka jiko nje, chumba kipo ndani na sebule yake na choo chake.
Na kwa upande wa huku napo nimeona kuna chumba huku.
Upande wa huku hichi Hiki cha huku nacho ni kama hiki tu.
Hiki tumefunga.
Kina sebule na chumba na choo. Na jiko lake hili hapa linajitegemea.
Hii hapa ile pale ya kule, si ndio?
Yani huyo anajitegemea, huyo huku anajitegemea. Ila vyumba ni design moja kwamba ni chumba, sebule na choo na jiko. Huyu naye ana jiko lake.
Okay.
Kwa hiyo kama utachukua kule una jiko lako. Kama utachukua huku una jiko lako. Yaani ni pakali mno, location nzuri. Vile kule single.
Wow, yaani nilikuwa huko nyuma ndo nilikuwa sijapaona. Safi.
Hivi single hii aliniambia. Aliniambia hivi single vya mmoja mmoja tu.
Hii ya mmoja mmoja.
Hii hapa haina choo ndani. Single kabisa.
Hii sema haijaisha.
Hii hapa bado haijaisha hii. Hii bado anaiendeleza hii. Hii bado. Hii maana hata ndani wenyewe bado.
Kuna watu wana hela, kuna watu wanajenga.
Ila hii hapa ndio iko tayari. Kwa hiyo kama utahitaji kuhamia kwenye chumba na sebule na choo ni sawa. Kama utahitaji kuhamia kwenye single, then mimi nitaongea naye mzee kama anarekebisha hapo ndani.
Mimi nataka hii ya huku hii.
Hii ya huku.
Chumba na
Alafu hii single njoo. Njoo. Hii single na vyoo vyake.
Ambapo hivi huku.
Single na vyoo vyake hivi hapa. Hiki choo, hiki bafu.
Okay.
Watu wa single sasa.
Ambao ikikamilika huku watakuwa wanatumia.
Yani ikikamilika kule wanatumia huku. Wewe kule unajitegemea upande wako.
Kule.
Kule unajitegemea. Yaani wewe hapo tena huna kelele na watu wa huku wa single single.
Hawa wa vyoo vya nje acha watumie kwa sababu mimi bwana nikianzaga kutoa haja zangu napendaga niwe private. Unajua hata nyumbani mimi huaga nawasha bluetooth. Kuna choo cha ndani kile cha public.
Ah.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kufanya mambo yako tena. Watu wanakuwa wanakusikia. Kwa hiyo bwana dalali, mimi cha kwanza nakushukuru, umekuwa ni mwaminifu.
Naam.
Mwaminifu kwa sababu nilikwambia nahitaji nyumba yenye kunikizi mimi kama kijana.
Na nimekuelewa. Yaani nyumba hii hapa hii, ya hii utoki, lazima utaipenda. Na mimi nikasema kabisa kitu anachonielekeza. Ndio vile nikavuta taswira kwamba mzee aliniambia nyumba ishaisha pale. Rangi washamaliza na kila kitu, wewe nitafutie mimi mteja, ndio nikaona nikuletea hapa.
Safi, safi, safi. Kwa sababu hata nikiangalia rangi yake ichafui.
Hii haitoi, haichafui.
Yaani kuna nyumba ukiziegemea hizi ukitoka hivi kama umeanguka chini. Zipo hizi.
Hii rangi yenyewe ndugu yangu, rangi mafuta hii. Hii kama wallpaper hii.
Kwa hiyo hapa ndo utaratibu ukoje?
Hapa utaratibu mzee kwa bei yake hakunifafanulia sana, lakini kama tutakubaliana sisi wenyewe kwamba hapo unachukua hii, ndio tunaenda kuongea na mzee pale.
Okay.
Afu yeye ndo atajua bei gani akutajie kodi yake ya mwezi mmoja hiyo.
Ai, kweli
Kodi inaanzaga mwezi mmoja. Lakini unaigawa yote na kwa miezi 6. Unatoa hela miezi 6.
Hii kweli mpya. Sasa mimi hapa nimepapenda. Pamenivutia kwa kweli.
Lazima wapapende bosi wangu.
Sababu nikiangalia kulivyokaa kwanza kiulinzi pako vizuri, ni ndani ya Nimeliona.
Geti la mbele si umeliona lile? Hii shortcut gate.
Unajua mimi napenda sana nyumba kama hizi zenye uzio.
Sijui umenielewa? Nyumba zinakuwa zina uzio kiasi kwamba vijana vibaka vibaka hawezi kuja wakafanya mambo yao ya ajabu ajabu.
Hapa ruki.
Mpaka mtu aruke hapa atue.
Sasa hii hapa yenyewe hii juu anataka kuweka ile ya warning ile.
Ah, senyenge zile.
Zile sasa zile zenye umeme zile.
Safi. Safi.
Ndo nataka kuweka kwa ajili ya wanaoruka ukuta wale.
Ah, safi.
Wanaitwaga walukao.
Sasa njoo hapa kwanza tuongee. Hii hapa
Mm.
hapa kama nilivyokuambia.
Alafu nimesahau kitu kuhusu maji. Hii juu ina zege.
Ah, kunakuwa na tenki
Kwa hiyo ina maana tenki yako wewe wa huku unawekewa juu. Na yule kule tenki yake anawekewa juu.
na yule kule.
Ndio maji yanakuja kutokea hapa chini.
Ah. Hapa bomba kule bomba. Eh bwana.
Yaani hapa unajitegemea. Yaani hapa hamna ugomvi, hamna kugombana. Na hata mita ya umeme hii nadhani ameweka moja, ila mzee jinsi alivyoniambia atarekebisha.
Ah! Eh. Ah, atarekebisha.
Yaani kila mtu awe ana kitu chake.
Hakuna kusumbuana, hakuna ukuda.
Hamna kusumbuana, hamna ukuda.
Sasa umesikia ipo vipi?
Naam.
Hapa jinsi palivyo, mi hapa napataka.
Mm.
Hapa napataka. Ila sasa nitakuja kupachukua kwa sababu sasa hivi mimi bado nipo.
Mm. Ah, hapa mbona hamna mtu aliochukua hapa? Yaani hapa hamna mtu aliochukua.
Eh, ndio hivyo navyotaka. Ila kwa sasa hivi mimi bado nipo. Umeona, nipo nyumbani na kazi bado sijapata. Ila kuna mtu aliniambia kazi ipo tayari. Yaani nina matarajio ya kupata kazi. Kwa hiyo ndio maana nikasema nitafute chumba mapema ili endapo nitapata kazi, mshahara wangu wa kwanza au wa pili ndio nije hapa kuingia. Ila nimeanza kwanza kutafuta chumba, yani na mimi nijionyeshe maendeleo fulani hivi. Si unajua kazi yenyewe inakuja. Mimi najua ile kazi nitapata.
Ah.
Nikishapata kazi sasa, nimeajiriwa kabisa, ndio nitakuja sasa kupanga. Umeona?
Kwa hiyo yani hapo wewe kazi huna ndo unaitafuta.
Kwa sasa hivi natafuta kazi na kwa sasa hivi mimi bado nipo nyumbani, nipo nyumbani. Kwa hiyo mimi hapa cha kufanya sasa, kwa kuwa hiki huku ndo nimekipenda.
Ah, eti ndugu yangu.
Hiki huku ndo nimekipenda hiki. Hiki huku ndo nimekipenda.
Sasa tungeongea kwanza hiyo nini?
Yaani mimi
Mbona unachukua mchanga tena?
unajua natakaje?
Unapeleka?
Hapa.
Ah, yaani kwanza mimi bado unaniacha njia panda ndugu yangu. Yaani wewe umetafuta chumba, yaani tuseme ni nyumba. Hiyo ujue ni nyumba nzima sasa. Umekuja kuitafuta ila bado huna kazi, huna pesa yoyote hapa.
Sina kwa sasa hivi sina, ila sina malengo. Mi ujue uzuri mimi nina future.
Ah. Yaani wewe umekuja na malengo.
Nina future. Kwa
Hujaja na hela ya kupanga, umekuja na malengo uje kupanga. Na huu mchanga?
hapa nataka nichukue hii nikampe mtaalamu yote afunge. Yaani hapa asiingie mtu yoyote.
Hebu acha masiara wewe bwana.
Sababu mimi sina pahitaji hapa.
Acha masiara yako. Hebu puta huu mchanga.
Asiingie mtu yoyote hapa.
Hebu puta huu mchanga. Hebu acha upumbavu bwana. Yaani hata hela yenyewe leo huna, kazi yenyewe huna, afu unaniambia mimi ukafunge chumba ili iweje sasa? Yaani sisi tusipate mteja mwingine akuja kupanga hapa, tukae tunakusubiria wewe mwaka gani unapata kazi. Hebu acha upumbavu bwana. Hivi unajua umenipotezea time kiasi gani? Eh? Mimi nilipe changu, nilipe changu.
Future.
Nilipe changu cha udalali. Alafu kwanza hata mzee mwenyewe mwanajeshi, njoo tumikia dhambi, njoo.
Sasa mimi ni jambo la kuelewana. Mimi nina future. Yaani humu ni kwa malengo tu. Kama hivi.